Zitakuwa bayana siri.
Au ilmin au waladin salihin yad'u la. Hapa nataka ndo tusimama tupaelewe. Au mtoto aliyekuwa mwema, marehemu kamwacha, yule mtoto akikaa anamkumbuka marehemu babake au mamake, huchukua ubani akasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, au Allahumma ighfir laha warhamha, kama alivyo kijana wetu Abdallah hapa kushirikiana na mzazi wake babake. Yeye Abdallah ndio sababu hata sisi kukusanyika hapa. Sidhani mzee Kiteka kama vijana unaojua hao. Watoto wadogo tuwajua wapi bwana? Wenzako wapo kabisa. Tuwazima labda kina Sheikh Ahmad na kina Sheikh Jabu. Kwa hiyo kulitengeneza jambo la kumfanyia maghfira mama yake mzazi, ndio mtoto mwema anaokusudiwa. Lakini hapa kuna mafhumu mukhalafa na sio mafhumu muwafaka yanayoletwa na wale ambao hawajaelewa maandiko haya na falsafa ya Mtume Muhammad. Wanasema si mtoto, nyinyi mwafuata nini? Kwenda kula pilau tu la bure, mnawatia watu hasara. Aliambiwa ni mtoto, kwani hawezi akakaa mwenyewe tu akamfanyia dua mama yake? Tawajibu kwa hadithi nyingine ya Mtume Muhammad. Asema Mtume, al-abau thalatha, wazazi mababa wako wa gredi tatu. Al-abu alladhi anjabak, kuna baba original, baba aliyekuzaa. Yule Abdallah yule na miwani yake, babake yule pale naye kavaa miwani, sawa? Kwa hiyo huyo ni mtoto original, sawa? Sababu ni baba aliye mzaa. Na hapa kuna baba mwingine. Kwa akili ya haraka haraka usifikirie baba mchepuko. Al-abu alladhi rabbaka, baba aliyekulea, au allamaka, aliyekufundisha. Hapa anaingia shekhe wako. Mwanafunzi unaweza ukaandaa dua kwa ajili ya kumrehemu shekhe wako na mashehe wa shekhe wako. Sijui tunaelewana vizuri. Sasa baba watatu ni el-abu lizaujatika au lizaujika, baba wa mkeo au baba wa mumeo ni baba yako, kwa tafsiri ya kwamba ni mkweo.
Sallu ala nabi.
Asante, jazakallahu khaira, barakallahu fik,
Mimi nataka uniwezeshe mtoto wako Sheikh Mustafa. Allah ftah alayka habib.
jazakallahu khair, Allah aftah alayka, barakallahu fik, ahsante bwana, zadakallahu.
Allah ftah alayka habib.
Huyu baba wa mkweo, huyu mkweo, baba wa mkeo au baba wa mumeo, pia waweza ukamfanyia dua, ukaita watu, ukaandaa karamu, wakaja wakashiriki, kwa sababu wafanya dua ya nani? Sasa ikiwa ni mkwe, kidogo kina Sheikh Salehina huyo, anaweza akaandaa dua kwa ajili ya mamake, kama ilivyokuwa alisema kwamba katika kamati naye yupo. Sisi tumelana vizuri. Sasa tatizo linakuja, nyinyi mmefuata nini? Sisi tumefuata wito. Idha du'iya ahadukum ila alwalima, aya sema na Mtume, anapoitwa mmoja wenu kualikwa kwenye karamu. Na karamu ziko za sampuli mbili. Kuna karamu ya harusi, kuna karamu ya furaha na kuna karamu ya huzuni.
Saliwe Bwana Mtume.
Kwa hiyo hizi zote ni karamu kwa mafundisho ya Nabii Muhammad. Ndugu Muislamu, unatakiwa unapoalikwa kwenye karamu ufike, uitikie wito, kataa maneno. Hata Waswahili wanasema itikia wito ni maneno ya Mtume Muhammad. Sasa unatukataza sisi tusiitikie wito wakati Mtume akatuambia tuitikie wito. Alafu wenyewe wameandaa sadaka kwamba watakaokuja tuwakirimu. Wewe unasema kwamba haifai. Mbona watufundisha uchoyo? Na kati Mtume ni mkarimu na katufundisha nini?
Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir. Wageni umetoka Zanzibar, umetoka Dar es Salaam, kisha waje tu afu ondoke na njaa. Haya yule. Ndugu yangu acha uchoyo wewe. Hiyo ni roho mbaya.
Aswaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Asante. Jazakallah khair.
Amin.
Hiyo itakuwa ni roho mbaya. Na Uislamu ni dini ya ukarimu. Uislamu haufundishi roho mbaya. Uislamu unafundisha ukarimu. Na Mtume Muhammad ni mtume mkarimu. Aina takmunu almushkila huna? Tatizo li wapi hapa? Kuna tatizo? Yaani jalsa kama hii watu wakakusanyika, sawa, hawajakusanyika wakapiga mvinyo wakasengenya watu wala wakacheza kiduku, wamekusanyika kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumswalia Nabii Muhammad, kwa ajili ya kumtakia maghfira marehemu. Una dalili gani ambayo unaweza ukatuthibitishia kwamba jambo hili ni haramu? Au kwamba mtume hakufanya? Atarku la yani at-tahrim, sio? Watu usulul fiqh wasema kule kuacha kutofanywa na mtume haimaanishi ndo haramu. Sijui tunaelewana vizuri. Alafu ukisoma somo moja linaitwa Mustalahul Hadith au Ulumu Sunna, hizi hadithi za mtume zieleweke, zimegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna hadithi au maneno ya mtume ambayo ni kauli, kasema mtume fanya na kasema mtume usifanye. Katika kigawanyo cha kuyaelewa na falsafa ya kuelewa maneno ya Mtume Muhammad, kuna kauli, hadithi ambazo zenyewe mtume amesema fanya, acha, kaamrisha na kafanya nini, kakataza. Lakini kuna maneno mengine ya Mtume Muhammad ni amali, yani mtume hakusema fanya au acha, isipokuwa ameonekana anafanya. Kwa ukimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maswahaba walivyomuona mtume amefanya, wakasema ameonekana mtume akifanya hivi. Sisi tumeelewana vizuri? Hii ni amali. Lakini kuna sunna, maneno ya Mtume Muhammad ambayo yenyewe ni takriri, at-takriri. Hakuamrisha wala hakukataza, isipokuwa limefanywa mbele yake, hakukataza wala kuamrisha. Sasa ukielewa falsafa ya vigawanyo hivi vya maneno ya Mtume hutopata tabu. Lakini nimalizie tu maneno yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, katika hadithi ya Abu Huraira imepokewa na Imam Muslim, na kama hadithi imepokelewa na Imam Muslim ni asahu al ahadith, hadithi sahihi kabisa, la ghubara la, haina shaka wala haina vumbi, kwa sababu tunaelewa kitabu sahihi baada al-Quran ni Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, ndio vitabu mu'tamada katika vitabu vya hadithi. Mtume anasema majtama qaumun fi baitin min buyutillah, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kama tulivyojikusanya hapa, kikawa kinasomwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wayatadarasunahu fima bainahum, na wakawa wakisomeshana mawaidha, aya, hadithi, Qur'ani, nipe nikupe, tajwidi.
Wayatadarasunahu fima bainahum. Faida yake ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema illa nazalat alaihimus sakina, isipokuwa watu hao waliokusanyika katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, kitakachowafikia basi hushukiwa watu wao na utulivu. Tumeona Qur'ani zilivyokuwa zikisomwa, tulivyokuwa na utulivu. Lakini hapa niliposimama nazungumza maneno ya Mungu na Mtume Muhammad, nani anafanya fujo? Nazalat alaihim sakina. Lakini pia sakinatul qalbi, tulivu wa nini? Walladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhumur rahma, na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinawafunika, zinawaenea. Kwa hiyo hatuna shaka vikao kama hivi vina faida, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuatutizama kwa jicho la nini? La rahma. Faida. Na faida ya tatu, wahafatuhumul malaika, malaika wanaofunika na mbawa zao, kwa sababu wanafurahishwa na kile kinachofanyika ambacho kimeridhiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Sio kwamba Qur'ani iliyokuwa ikisomwa tunafurahi sisi, majini na malaika pia wapo nao wakifurahika, wakitabasam na wakishereheka na wakiwaombea dua wasomaji. Wahafathumul malaika. Lakini hayo 9, 10, wadhakarahumullahu ta'ala fi man inda, Mwenyezi Mungu anawahesabu hao wenye kukusanyika kwa ajili ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kusomeshana kwamba ni katika watu wake yeye Mungu. Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa unaonaje ukiwa wewe yani mtu wa Mungu? Ala inna awliya Allah, yani rafiki wa kipenzi cha, na Mwenyezi Mungu asema ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, wasiwe na hofu na wala wasihuzunike. Nilikuwa namtazama kari hapa wa mwisho, namna alivyokuwa akisoma Qur'ani kwa hamasa, yani kana kwamba yule mchezaji mpira anapofunga goli afu unamuona anavyokimbia na kwenda naruka sarakasi, wanadandiana, yani anaisoma Qur'ani huku yeye mwenyewe anaisikizia katika moyo wake. Inna Allah yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mungu apenda mmoja wenu akifanya amali jambo lolote alifanye kwa tafsiri hii kwa ubora wa kiwango. Katufanya vizuri. Sijasema kwamba kafanya yeye vizuri tu, wote wamefanya vizuri, ila yeye kanifurahisha ile miondoko yake akisikiza ndani ya moyo. Ustadh Muhammad Suleiman, barakallahu fika inshallah, jazakallahu khairal jaza. Kwa hivyo pengine nimalizie tu, hoja itakuja, Sheikh umesema majtama qaumun fi baiti min buyuti llah, hapo mlipokuwa kuna msikiti? Oh, huna akili wewe, hujaelewa maneno ya Mtume Muhammad. Ju'ilat liya al-ardu kulluha masjidan, ju'ilat liya al-ardu kulluha masjidan wa tahura. Mtume yuwasema nimejaaliwa mimi hizi ardhi zote na Mwenyezi Mungu kuwa ni sehemu ya msikiti. Kwa ardhi yoyote ni nini? Msikiti. Na popote itakapokukuta swala waweza kuswali, huo ni msikiti. Majtama qaumun fi baitin min buyutillah. Mungu akusema fi baitin au fi masjid min masajidi, kasema fi baitin min buyuti, buyut walaysa baitun bal buyutun, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha.
Sallu ala Rasuli Muhammad.
Mahala popote wakati wowote kutakapofanyika jambo la kheri, hapo ni msikitini. Hatuwezi kuswali hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.